Semaje kwa vijana? Mungu awabariki sana. Napenda nitoe tangazo la shukrani kwa sababu ya mmoja wetu ambaye aliweza kupoteza pesa. Watu wawili wamepoteza pesa juma hili. Wa kwanza alipoteza shilingi 200 na baadaye zikapatikana na akazipata. Wa pili alipoteza shilingi 400 na mwenye alizipata pia akaleta kwetu na zikamfikia mwenyewe jana. Amen. So ninashukuru sana kwa sababu ya wale waliajibika hivyo, na ninaomba ukipata kitu ambacho si chako, tuendelee tu na moyo huo mzuri wa kufanya mambo ambayo ni mazuri. Mungu awabariki sana. Wakati huu nikiwa wa kwanza kumkaribisha mchungaji nani ambaye anamkaribisha. Karibu mtumishi wa Bwana.
Wapenzi wa Bwana, hamjambo? Ni wakati mwingine tutaenda kusikiliza kile ambacho Yesu mwenyewe ametuitia. Tuna imani yeye, tunaamini yeye ametuita, lakini ningetaka kupea nafasi wazee wangu, ile familia ambao ni kongwe kabisa. Sasa wakuje tu wasalimie kwa wimbo. Mzee wangu na mama, kujeni tutaimba wimbo moja. Ile mtasema hiyo ndio tutaimba pamoja. Mama, njoo njoo njoo. Njoo tuimbe hiyo wimbo moja. Njoo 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 njoo. Najua mko na ile wimbo mnapenda. Mama mama mama. Tunaona hali ya kuwajibika. Muangalie hivi vijana mkiitwa, mnaona hawa akina wazee vile wamekuja haraka haraka kushinda vijana, eh? Sasa tunaona sasa mmeshindwa.
Mlango uko wa wema, mlango wazi uko, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliwekwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango uka wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri, kwa mataifa yote. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Hata mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya uko wazi ajabu, uliwekwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Mmesemaje? Anaitwa familia gani? Ya nani? Hata nyinyi hamjui. Ya Gatome. Sawa sawa. Haya sasa tumefika wakati mwingine ambapo tutaenda kusikiliza hadithi ya watoto ambao itatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili fungu la pili, tutasoma fungu la 24. Haya, tusomee kwa Kiswahili.
Hebu sikilizeni watoto, hadithi ya watoto siku ya leo itatoka wapi? Itatoka katika Wafalme wa Pili 2 fungu la 24.
24 inasema, akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona kwamba kuna watu ambao walilaaniwa wakiwa ni mjini. Tunaona ya kwamba mtu akaangalia nyuma alafu akawalaani watoto wangapi? 40 na ngapi? Na wawili. Wakafanya nini? Kwa nini? Ni nani huyo? Nani anaweza kutuambia ni nani huyo aliwalaani? Nani? Elisha aliwalaani kwa nini?
Walikuwa wanamchekelea. Walikuwa wanamchekelea.
Walikuwa wanamchezea, si ndio? Walikuwa wanamuita kibaragoto, si ndio? Angalia ile kibaragoto anafanya nini? Wanamwekea, si ndio? Tunaona ya kwamba dubu, ni nani anajua dubu? Umewahi kuona dubu? Bear. Ni kitu kinafanana kama nini? Umbwa, sijui ni umbwa ama na nini, lakini kiko kibaya sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watoto huwa watu ambao wako na heshima kwa watu wakubwa, si ndio? Kwa maana laana inaweza kukukuta. Tunaona hawa vijana walilaaniwa kwa sababu ya kutukana mzee, kumchezea. Kwa hivyo usione mzee pale, uone mzee ameenda pole pole hivi, unaanza kusema majina majina, si ndio? Ya mzaha. Unaambiwa wewe kijana usifanye hivi, na wewe unafanya. Yaani unaweza kupata laana. Tunaona vijana wangapi? Tumeambiwa vijana wangapi walimalizwa na dubu wawili?
42.
Wa 40 na ngapi? Wawili, 42. Na dubu alitoka wapi? Alitoka tu pahali ambapo hajui, wakakuja wakafanya nini? Kwa hivyo tuangalie sana. Hatutaki tuwe na laana, bali tuwe na nini? Hebu nione wenye wanataka laana. Hebu nione watu ambao wangependa laana. Hebu nione wale ambao wangependa mibaraka. Kumbe tunataka mibaraka. Kwa hivyo usichezee mtu wa Mungu, usichezee mtu mkubwa, si ndio? Kwa maana unaweza pata laana. Tuwafanye nini? Tuwaheshimu wazazi wetu. Wazazi hawezi kuwa tu ni yule mtu ambaye wewe unamjua alikuzaa, lakini mzazi ni yule aliye anatoshana na nini? Na baba yako na mama yako. Na mama yako. Mtu ambaye ni mkubwa kukushinda, unastahili umpatie heshima. Mngesemaje? Tumesoma fungu gani? Hebu nione. Tulisoma kitabu gani? Second Kings ngapi? 2:20 na ngapi? Sasa nataka muende muanze kutoka pale juu muone hiyo kisa kile kilifanya nini? Kiliendelea. Haya, kwa hivyo sasa siku ya leo ningetaka tuongee kuhusu kumwabudu Mungu. Worship God, kumwabudu Mungu. Na fungu kuu inatoka katika kitabu cha itatoka kitabu cha Kutoka 22 fungu la 20. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Kutoka 22 fungu la 20. Hebu tupate ombi ili tuanze. Baba yetu aishiye juu mbinguni, asante kwa maana umekuwa pamoja nasi na umetuita ili uweze kunena nasi. Tumekuja watoto wako, tunatulia ili uweze kusema nasi. Tusaidie tumfukuze yule mwovu, yule ambaye anaweza kuleta tatizo tofauti tofauti ndani yetu, atukoseshe amani, ili tuweze kuelewa, kushika na tuweze kubarikiwa kama yaliyo maagizo yako. Tunaomba haya yote na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Haya, kwa hivyo sasa tunajua ya kwamba tunasema ya kwamba ni kumwabudu Mungu kama jinsi ambavyo leo tumekuja kumwabudu Mungu. Nani? Mungu. Worship God.
Exodus chapter 22 verses 20 inasema.
Mtu atakayemchinjia sadaka mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ikiwa wewe utatolea kafara miungu mingine, Mungu mwingine, hata ikiwa ni nani, isipokuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi na chemi chemi za maji, aangamizwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapo tunaweza kuona kama Mungu akiwa mkatili, lakini sio mkatili, lakini anatuonyesha jinsi ambavyo tunastahili kukaa. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ni ngapi? 14 fungu la 6, tunaona ya kwamba kuna message ambayo tumepewa hapo. Hebu tusome fungu la 7. Fungu la 7 linasema namna gani?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba kile ambacho tunaweza kumfanya ni yule ambaye tunastahili kumwabudu, kwa maana tumeambiwa kazi yetu ambayo ametuitia na tukakubali kwenda, ujumbe tunayepeleka ndio huu. Kuna mambo mane ambao imeguzwa, imetajwa. Kitu cha kwanza ni kumheshimu Mungu, kumuogopa, fear God, kumuogopa Mungu. Kitu cha pili, give him glory. Tufanye nini? Tumtukuze Mungu mwenyewe tu ndiye anastahili kutukuzwa. Kitu cha tatu, kwa maana masaa ama wakati wa hukumu tayari umeshafanya nini? Umeshafika. Alafu kitu cha nne tunaona ya kwamba ni uabudu Mungu, worship God. Hayo mambo matatu ndiyo ya maana sana katika maisha ya Mkristo aliyeitwa kuenenda. Na kwa maana tumekubali haya maneno ni ya maana sana. Lakini leo ninaona ya kwamba tutaongelea ile la nne, kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Kwa hivyo inastahili tumwabudu Mungu, na tunamwabudu kwa maana yeye ndiye alifanya nini? Aliyeziumba mbingu na nini? Na dunia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ikiwa tunamwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu, tumtolee kafara, tuende tukamtafute, inastahili huyo mtu aweze kufanya nini? Kuangamia. Wakati ule ilikuwa ni hivyo. Wakati huu kwa sababu ya neema tunaona ya kwamba tunadumu, na ndio unaona watu wako na uchafu mwingi sana, watu wanafanya mambo maovu kiasi cha kwamba hawaoni kama Mungu yuko. Kwa maana neema za Mungu zimekuwa nyingi, hata ukifanya jambo lolote Mungu ni mvumilivu tu, anakuangalia, hataki kifo cha mwenye dhambi. Na ndio anatupatia nafasi, enendeni mwambie watu wa dunia yote, watu wa mataifa, lugha na jamaa, muwapelekee hii ujumbe ya kwamba hakuna mwingine ambaye anastahili kuabudiwa isipokuwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na dunia na chemi chemi za maji. Tunaona ya kwamba tunapozidi kumwabudu Mungu asiye yule ambaye aliumba mbingu na nini na dunia na chemi chemi za maji, kuna nini? Kuna hasara, kuna matokeo yake. Badala ya kuinuka, wewe unaenda ukididimia, unajikuta mambo ambayo inaenda kwako ni mambo ambayo si ya kuongeleshwa, yani si ya kusifiwa, bali ni laana. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba nini? Tunaambiwa ya kwamba kuna adhara, kuna matokeo, outcome ya kufanya nini? Ya kumwabudu Mungu asiye wa kweli na kumwabudu kwa njia isiyo nini? Isiyokubalika. The danger of incorrect worship. Kwa hivyo Kuna njia unaweza kumwabudu Mungu, lakini inaweza kuwa ni nini? Ni kinyume, sio vile Mungu anastahili kuabudiwa. Kuna madhara yake. Kwa hivyo inatakikana tujue kwamba wewe ikiwa hauta abudu Mungu kwa njia inayofaa, utakutwa ni madhara, na madhara haya itaweza kukufuata na ikufuata watoto wako. Huwa najiuliza, ukiangalia nabii Elisha alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi, na tunaona ya kwamba Gehazi aliishi na Elisha kwa muda mrefu, na akaona jinsi Elisha anatumiwa na Mungu na alivyokuwa anahusiana na Mungu. Lakini tunaona siku moja aliangalia kama jinsi ambavyo watoto wale walimtukana, wakamwita kibaragoto, wakapata laana. Tunaona ya kwamba naye hata ikiwa mtumishi wake alikuwa anaishi na yeye hivi, kuna jambo ilitokea. Tukaona ya kwamba kuna mtu ambaye alitoka nchi nyingine akiwa na ukoma ambaye ni Naamani. Na wakati Naamani aliponywa, alikuja kwa Elisha. Na Elisha akamwambia, mimi sitaki chochote, we enda nazo. Lakini tunaona mtumishi wake akasema, na huyu na vile tunatakanga hizo vitenge na hivyo nazikuje hapa alafu niache, this is my time. Tunaona ya kwamba alienda akachukua, na alipochukua tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu, kwa maana anaongozwa na Roho, tunaona akimuuliza, na wewe ulikuwa wapi? Mimi sijatoka hapa. Mtu ambaye aliyeasi wakati wowote haoni kama amefanya jambo. Tunaona ya kwamba anasema sijatoka hapa. Hiyo ni Wafalme wangapi? Wa pili 5 utakuta hiyo hadithi. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba yani akaambiwa kwamba wakati huu si wa kuchukulia mali, sio wakati wa kujichukulia mali. Angalia, angalia kutoka hapa laana nini ukoma wa Naamani utakuwa kutoka kwako sasa, na wewe ndiye utaanza nao, na utakuta nini hata uzao wako wote. Just imagine watoto wake, wajukuu wake wamepata hiyo laana kwa nini? Kwa hivyo hapa ndio tunaambiwa ikiwa hatutamwabudu Mungu kwa njia inayofaa, utaletea mpaka wajukuu wako, hata watoto wako, kwa kutofanya nini? Kuwa mwaminifu kwa Mungu wetu. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi. Warumi ni 1 fungu la 18 inasema namna gani? Warumi 8. Warumi 1, sorry, fungu la 18. Warumi 1 fungu la 18 inasema nini?
Inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Hebu soma tena, ndio walikuwa hawajafungua. Hebu sikilizeni na usome kitabu chako.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu
Ghadhabu ya Mungu imetoka wapi?
imedhihirishwa
Imedhihirishwa. Kudhihirishwa ni kuonyesha kutoka wapi?
kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu,
Kutoka mbinguni, kwa sababu ya uasi wote na nini?
uovu waipingao kweli kwa uovu.
Na uovu wote, kwa sababu ya wale ambao wanapinga nini?
Kweli.
Ukweli. Hebu niwaambie, wakati ambao tulipo nao hapa, mambo imebadilika kiasi cha kwamba unakuta badala ya mama aolewe na mzee ama na kijana, unajikuta mwanamke anaolewa na nini? Na mwanamke mwingine. Ghadhabu ya Mungu, watu ambao hawamwabudu nani? Mungu kwa njia inayofaa. Na ndio unaona dunia imechakaa, dunia haina, yani haina kitu ya kutamanika kule. Tukaona ya kwamba wanaume wanawakia moto mwanaume mwenzake, anataka kuolewa na mwanaume mwenzake. Unashindwa ni nini? Kwa maana watu hawataki kuabudu Mungu aliye wa kweli. Fungu la 19 inasema nini?
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Yaani unajikuta ya kwamba ghadhabu haikuji hivyo bure. Wewe hutapata adhabu bure. Mungu unajua ukweli, siku ya Sabato ndiye siku ya nini? Ya Sabato ndiyo siku ya Jumamosi. Unajua ya kwamba unastahili uolewe na mwanaume, unastahili uoe mwanamke, lakini unasema it is my right. Unaona ya kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja kwa maana hautaki kutii sheria za Mungu. Unaona ya kwamba unaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mambo mengi machafu inafanyika kiasi cha kwamba, hebu tusome katika fungu la 21, hiyo hiyo tu 21.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ushushi. Ushushi. Yaani tunaona ya kwamba wao hakuna chochote kile ambacho wanataka, wao tu ni kufanya nini? Ni uchocheshi. Unaenda unaambia mtu ukweli na anajua ukweli, na badala ya kushika kila wakati unataka kuniambia namna gani? Mimi ndio nilianza kanisa hili, wewe unataka kuniambia namna gani? Hapana, unajikuta wewe unapata laana sio kwa sababu hujui. Wewe umekausha moyo wako, hutaki kuishi kama yalivyo mapenzi ya Mungu. Fungu la 22 nasema namna gani?
Nasema
Na 24 na 3.
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba Mungu ameacha wavunjiane heshima ndani ya mioyo ya nini? Kwa maana badala ya kuambiwa wanasema we know it all. Ni watu ambao wanajua. Ukisema ya kwamba Mungu amesema hii, Biblia ndiye taa. Tulisoma hapa tukasema Biblia ndiye taa ambayo inatuongoza, inatuelekeza. Lakini tunaona ya kwamba mmoja anakuja anafanya nini? Anapata ile upusi. Anasema I know how to argue. Ninaweza kuargue, I have a base to stand on. Ninaweza kusimama na hii my argument. Unaanza na anaona ya kwamba ni mtu ambaye amesoma, ameendelea mbele. Ninakumbuka kuna kijana ambaye alikuwa ananifanya nini? Ananihubiria nikiwa angalau alikuwa mkubwa kushinda kidogo. Yaani ningechelewa Sabato, alikuwa ananionyesha jinsi ambavyo nimeanguka. Ikiwa sijaenda makambi kwa njia inayofaa, unajikuta ya kwamba ananiambia sasa kijana wewe unataka kufanya nini? Kupotea. Lakini siku hizi yeye mwenyewe ameingia katika Catholic. Ameingia katika kanisa la Catholic. Na ukimwendea kumwongea anasema ya kwamba I did my own choice. Wakati ule nilikuwa nafanya nini? Nafuata maagizo ya Baba. Lakini saa hii nimeingia katika pale ambao ninaridhika, na ndio mtaishi mkiwa masikini hohehahe. Kwa maana wewe unamwabudu Mungu kwa njia inayofaa, wewe unaitwa ni masikini hohe hahe. Kijana huyo sasa ni mzee, nikijaribu kufanya namna gani tukutane, hawezi kukubali tukutane na yeye. Kwa maana ni mtu ambaye anajua kushusha. Yaani anajua ya kwamba ni lazima alete reasons, aonekane ya kwamba yeye ni mtu msomi. He has his own understanding. Tunaona ya kwamba anapotea si kwa sababu hajui. Mungu akamwachilia ili aweze kufanya anavyofanya nini, anavyokitaka. Lakini kuna mfungu tuliosoma Jana, sijui ni jana ama ni juzi, hii wiki yote labda wacha tuseme tulikisoma, tukaambiwa namna gani katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ngapi? 37 fungu la kwanza ilisema namna gani hiyo fungu? Ilisema namna gani? Usikasirike kwa sababu ya wanaotenda nini? Mabaya. Wewe unaona ya kwamba Mungu mambo yako haiendi mzuri, wewe unaweka sabato, unaenda kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini unaambiwa kwamba wewe mwenyewe usikasirike kwa sababu ya hao, kwa maana unaona wanaendelea. Ndugu zangu na dada zangu mliye hapa, inastahili tumwabudu Mungu kwa njia inayofaa, hata ikiwa Mungu hatatusaidia atupatie utajiri, lakini tunasimama na yeye mpaka nini? Mpaka mwisho. Tunaona Shadrach, Meshach na Abednego walipoenda na wakaulizwa, mumeamua hamutatii sheria zangu. Tunaona ya kwamba walisimama kidete, wakasema ya kwamba wacha, hata ikiwa Mungu wetu hata tufanya nini, hata tuokoa, hatutainamia nani? Sanamu. Na tunaona ya kwamba wengine wakati filimbi na kila kitu na tarumbeta zilipopigwa wote wakaanguka, wao walisimama, lakini hakuna mtu alijifanya ya kwamba ni kama anafunga kiatu. Yeye alisimama na akasema ya kwamba iwe liwe lisiwe, mimi sitafanya nini? Hatutainamia sanamu yako. Na tunaona Mungu mwenyewe mambo ambayo hata watu wengine wanapinga haiwezekani. Tunaona ya kwamba wamefungwa, wanatupwa ndani ya moto, moto ambao umewekwa sasa mara saba tena. Ilikuwa na moto lakini temperature ikawekwa iwe mara saba. Lakini wakati walikuwa wanaanguka kule, tunaambiwa kwamba hata nyusi, hata nywele zao hakuna ilifanya nini. Na tunaona ya kwamba wanatembea huko ndani ya moto, kwa maana Mungu ako na uwezo. Sisi tunakosa kufanya nini? Kumwelewa Mungu. Tujue ya kwamba Mungu anaweza kukufanya jambo lolote, anaweza kukusaidia. Lakini tunaona ya kwamba tunaweza kujisaidia. Na shetani kwa maana anatumia mbinu zake zote, shetani anataka tumuone Mungu akiwa nini? Dikteta. Mtu ambaye hana huruma. Tunaona ya kwamba analeta mbinu zake. Mbinu gani? Mbinu ambazo zitafanya Mungu wetu aonekane sio mtu ama Mungu ambaye ni wa huruma, anajifanya. Lakini tunaona Mungu wetu akiwa Mungu wa huruma, Mungu aliye na uwezo. Tukaona ya kwamba wakati huu jinsi ambavyo Mungu anaabudiwa kwa mambo tofauti tofauti. Tukirudi katika kitabu ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza 18 fungu la ngapi? Fungu la 28. Tunaona ya kwamba hapo napo kulikuwa pahali ambapo Elijah alisimama akasema ya kwamba hapa liwe lisiwe, hebu tujue ni nani ambaye anaabudu nani, Mungu wa kweli. Tunaona ameita Ahab na wana wa Israeli waende kule wajue ni nini kinafanyika. Lakini tunaona ya kwamba kuna jambo ilifanyika, yaani manabii wa Baali, tunaona ya kwamba walipewa nafasi ya kufanya nini? Ya kutoa kafara zao kutoka saa 3 mpaka saa ngapi? Saa 9. Tunaona ya kwamba wanatoa kafara, wanajikatakata, wanafikiria hiyo ndiye kafara ya kweli, ndiyo kumwabudu Mungu kwa njia inayofaa. Tunaona ya kwamba walikuwa wanapiga makelele wakijiona ya kwamba wanamwabudu. Naye Elijah tunaona ya kwamba anafanya nini? Anajaribu kuwa challenge. Labda ameenda kujisaidia, labda analala, pigeni makelele sana. Lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyoabudiwa. Inaweza kuwa unaona ya kwamba kama watu ambao tulikuwa tunaonyeshwa hapa, wengine wanasema wao waliumba nini?
Dunia. Wengine wanasema wao ni Mungu. Hayo yote ndio reform na ndio mambo ambayo iko katika dunia hii ambayo inafanya tuweze kushindwa kumjua Mungu wetu. Kujua Mungu wetu anaabudiwa namna gani? Kwa maana shetani ameleta mambo mapya. Kuabudu ambao ni advanced digital. Hebu soma fungu la hiyo ambayo tumesema ni ngapi? Ni 18. Na 28, fungu la 28.
Wakapiga kelele wakijikatakata na visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Okay, kama tunaambiwa ni desturi yao kupiga makelele na kujikata na kufanya nini na kutarua nguo zao. Hiyo ndio ilikuwa desturi. Wao walikuwa nasema wanamwabudu Mungu, lakini tunaambiwa mpaka adhuhuri hakuna mtu alifanya nini, aliwajibu. Hebu ndugu zangu na dada zangu, tujue kwamba Mungu wetu tusipomwabudu kwa njia inayofaa, kazi ambayo utakuwa ukiifanya ni kazi bure. Elija akiwa peke yake, hebu tusome katika fungu la 38, akiwa peke yake tunaona ya kwamba akiwa ametulia, hana shida zozote, tunaona ya kwamba akasema mambo. Hebu tusome fungu la 38.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji.
Anza 35, 36 angalau.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Okay, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba anasema akiwa ametulia, hebu ijulikane ya kwamba mimi ni nani?
Mtumishi wako.
Ni mtumishi wako. Hapa tunaambiwa kwamba tena wakati alipokuwa anatoa kafara ilikuwa wakati wa nini? Kwa hivyo kuna wakati wa kutoa kafara. Mungu ako na taratibu, na unaona ya kwamba akanyenyekea, hebu ijulikane ya kwamba mimi ni nani?
Mtumishi wako.
Ijulikane mimi si, wewe ndiye umeniita, wewe umeniambia kwamba niwaite niwaambie kwamba utakuwa na mimi, ili ijulishwe ni watu ni nani ambaye anastahili kuabudiwa. Fungu la 38 tukaambiwa ya kwamba kulikuwa na maji na mawe ambayo ilikuwa imetengeneza ile nini, madhabahu ile, na tunaona ya kwamba moto ukatoka juu ukaramba kila kitu, kwa sababu ya kufanya nini? Ya kumwabudu Mungu kwa njia inayofaa. Tunaweza kuwa Waadventista wa Sabato tushindwe kuelewa ni nini ambacho tunachokifanya. Hebu niwaambie, kuna fungu ambayo ilikuwa inasomwa sana wakati wetu, ati shemagai mugethie nyumba ya Ngai, yaani uweze kwenda pole pole ukiingia katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Ni kama hiyo fungu ilienda, ni kama haipo. Wakati ule nilikuwa nikiingia pale, ilikuwa ya kwamba ninasikia nimeingia pahali pengine, lakini siku hizi unaona mtu anatoka pale anakuja kupigwa breki na nini na ukuta mwingine. Tunachukulia Mungu kwa msaha, na ni watoto wale tu tulikuwa tunaambiwa kwamba tufanye nini? Sijui hiyo fungu ilienda wapi. Ilikuwa nini, Mhubiri ngapi? Ni 5 fungu la ngapi? Hebu tuisome tena ili tujue ya kwamba tunapokuja kumwabudu Mungu kuna vitu vilivyo takatifu na zile ambazo ni ordinary ambazo zinaweza kufanya tuweze kuwa na nini? Ni 5:2. Inasema nini?
Inasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko.
Ni fungu gani? Ya ngapi?
Oh.
5:1.
Jitunze mguu wako
Utunze ni kufanya nini?
Chunga mguu wako unapofanya nini?
Uendapo nyumbani kwa Mungu,
Unapoenda nyumbani kwa Mungu,
maana ni heri kukaribia ili usikie
ni heri kukaribia ili usikie akinena
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
kuliko kutoa kafara ya wakubavu. Wewe achana na hiyo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna kafara ambayo unaweza kutoa hata ikiwa umejinyima namna gani, lakini inajulikana na inaonekana kwa Mungu ni ya mkumbavu, hajui kile ambacho anachokifanya. Tunaona ya kwamba Mungu anataka zaka yako 1%, 10%, lakini unasema ya kwamba wewe unajua, wacha tu nionekane, mzee aone, pastor aone ya kwamba ninatoa. Hutaki kutoa kile ambacho kinayohitajika, unatoa kafara ambayo ni ya kikumbavu, kafara ambayo Mungu anakuambia wacha tuenende hivi, lakini na wewe unafanya nini? Unaenenda hivyo. Tunaona ya kwamba pasipokuwa Mungu ataabudiwa kwa njia inayofaa, tunaona ya kwamba kuna shida. Ni kujidanganya, tunajidanganya. Let us be careful lest the false worship invade our local churches through various elements of worship. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba ikiwa hatutakuwa waangalizi, tutakuwa watu ambao wameleta kuabudu Mungu kwa mambo mengine ambayo imetolewa wapi? Kule nje. Tunakuja tunaleta laana kanisani. Tunaona ya kwamba hakuna, tunaona wale watu ambao mnasema ni babeni. Akiingia pale unaona kwamba ananyenyekea. Pahali ambapo ameingia anajua ninafanya nini. Hapa kwetu sio hivyo. Unakuja tu unajikuta ya kwamba unafanya jambo lolote na unasikia ukiwa huru. Ibada ya Mungu inakosewa heshima. Inastahili tuifuatilie tusipate laana. Kuna vitu ambazo zinakuja kanisani ambazo zinafanya kanisa la Mungu liweze kudunika. Yaani tunaona Mungu anapoabudiwa tunaona ya kwamba hata haikubaliki. We don't care. Tunaona kama Mungu ametoshana na sisi. Kwa hivyo chochote kile kinaweza kufanyika. I can do anything. Mungu ni mwema. Wacha niwaambie, kwa maana kwa sababu ya wema na uvumilivu wa Mungu ndiyo tunaona ya kwamba hakuna chochote. Kwa hivyo wewe unaenda unafanya nini? Unafanya jambo lolote. Lakini ukiambiwa wananionea. Hebu tuangalie, tujirudie, tujue ni wapi ambao tumekosea. Tuende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ni ngapi? Ni 6 fungu la 16. Inasema namna gani? Tunaambiwa kwamba wale sio wale wa Sabato wa zamani. Wale watu sio Sabato wa nini? Wale ambao tunajua. 6 fungu la 16 tunaambiwa tufanye nini?
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu
Tusimame katika njia kuu. Simama katika njia kuu pale barabara. Si unaona pale kuna roundabout. Kuna njia ngapi ziko hapo? Kuna njia ile ziko hapo. Na ikiwa unaenda Wangige na hakuna kibao ya kuonyesha unaenda Wangige, unaweza kuambiwa na akili yako wacha Wangige ikuwe nini? We useme hivyo, useme wacha Wangige ikuwe ni upande hii. Unaenda utafika Wangige na umekosea. Kwa hivyo sasa ukifika kule unajua features ambazo unaweza kukuta, ujue ya kwamba unaenda Wangige. Na unaenda unaona hakuna yoyote ambayo inafanana na ile. Unaambiwa urudi katika makutano hata ikiwa ulikuwa umeenda mbali. Kwa hivyo nasi jinsi ambavyo tunamwabudu Mungu wetu visivyo, inastahili turudi katika neno la Mungu. Na neno la Mungu katika kitabu cha nini za Zaburi 119 verse 105 inasema namna gani? Hebu wakumbushe. Hebu wakumbushe. Sasa tunataka pahali ambapo giza imeingia turudi, tusiweze kupata laana. Kama Gehazi alivyoleta laana kwa jamii yake kutoka nini? Kutoka kwake. Tunaambiwa kwamba alitoka hapo akiwa mweupe na nini? Na ukoma.
Nafsi yangu imo
119 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Ngoja sasa, neno la Mungu ni nini? Ni taa ya miguu ya nini? Yangu,
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo sasa tujue ni wapi. Yaani tumefanana na watu wa mataifa, we don't care. Tuose kujua ni wapi ambao tulikosea. Tuweze kujulikana ya kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, sio Wakristo peke yake. Wale ambao tunaungana nao pahali tunaenda, inastahili sasa tubadilike, tujue ni wapi ili kumwabudu Mungu wetu iwe inakubalika. Otherwise tumetoroka, tumeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tunaona ya kwamba tunafanya kama watu wa mataifa. There is no difference. Wakati vile tunaimba, wakati tunamwabudu Mungu hapa, unaona ya kwamba hakuna mtu anajali. Badala watu wakuja waombe jinsi ambavyo tunamwabudu Mungu, sisi tunaomba, tunaleta wapi? Tunaleta kanisani. Tunakuwa watu wa kawaida. Inastahili tufanye nini? Let us bring reformation, revival and reformation and restore correct worship of God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni lazima tubadilike. We revive, we reform. Pahali ambapo tunaona ya kwamba tumeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, tunaleta giza mpaka watu wajue ya kwamba wanaelekea wapi. Inastahili tubadilike, we reform, ili Mungu wetu apewe heshima, hata na sisi tuwe na ile amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema itakavyokujia. Hiyo ni Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ni lazima umwabudu Mungu kwa njia inayofaa, usijidanganye. Otherwise, katika malaika watatu tunaona ya kwamba there is true worship na kuna false worship. Unaweza kuwa tunamwabudu Mungu, lakini unafikiria unamwabudu Mungu aliye wa kweli ama kwa njia zinazofaa. Inastahili tubadilike. Unajikuta ya kwamba tunaingia katika digital. Unajikuta tunaingia katika mambo mengine ambayo inatuonyesha ya kwamba sisi ni digital, na kumbe inatupeleka mbali na nani? Na kumjua na kumwabudu kwa njia inayofaa. Inastahili tuangalie. Let us be careful lest the false worship invade our local churches. Kwa maana tunataka kufanana na wengine. Ni lazima tubadilike. Ni lazima ndugu zangu tuangalie, tuone ya kwamba kile ambacho tunachokifanya hatufanani na wengine. Tunaomba ni watu wa kurekebishika, ni watu ambao wanamruhusu Yesu aweze kufanya nini? Kutawala maisha yetu. Na akitutawala ni lazima unaona mabadiliko. Ni lazima utaona watu wakikuja, ni lazima uone watu wanataka kuja kukaa na sisi. Lakini ikiwa anawaangalia na unaona ya kwamba anasema ya kwamba na ukiwaona wale Unajua mtu ambaye anakusengenya hawezi kukupointi na kidole, anafanya na nini? Unaona yule. Sasa yule anajifanya yule. Unataka tuanze kuangaliwa kama kaburi. Zamani tulikuwa tunaambiwa ukinyoshea kaburi kidole ni kitakatika. Kwa hivyo ukipita kwa katika kaburi unarudisha mikono na nyuma, unaambia mwingine, unaanza kumwambia unaona pale ile ni kaburi. Kwa hivyo inastahili, kwa maana tumechanganya watu wengine nao wanatujua kama kaburi. Wanaanza kutusengenya badala tuje karibu. Unasikia mtu akikwambia, umeenda kanisani, hata huwezi kuniambia tuende. Na wewe unasema ya kwamba unajua siku nimekuambia ni tutaenda hiyo sabato ingine. Ni kama wewe ndio unajua kwamba hatapata nini nafasi, lakini unajishuku yule Mungu ambaye unamwabudu humwabudu kwa njia zinayofaa. Ndugu zangu na dada zangu, hebu tuambie Mungu atusaidie. Ni wangapi wanasema ya kwamba Baba, kwa maana tunajua ni wakati wa mwisho na hukumu yako i pamoja nasi.
Tusaidie ama nisaidie. Wewe mwenyewe ndio unaomba ukisema kwamba nisaidie niweze kukuabudu kwa njia inayofaa, kwa njia ambayo wewe mwenyewe unaikubali. Ni wangapi wanasema kwamba Mungu nisaidie ili niweze kukuabudu kwa njia inayofaa? Ikiwa wewe ni mmoja, hebu simama. Hebu simama ikiwa wewe unasema Mungu, hebu nikuabudu kwa njia inayofaa, kwa maana ninajua saa za hukumu yako imefanya nini? Imefika. Hebu sasa tuombe. Baba yetu aishiye juu mbinguni, asante kwa maana leo umetukumbusha kwamba kuna kuabudu ambao kunaonyesha kwamba tunajidanganya, sio wewe tunayekuabudu, na tena hatukuabudu kwa njia inayofaa. Baba, tusaidie tubadilike, tuwe watu ambao wako na mwelekeo, watu ambao wanajua ya kwamba wewe ndiye uliyewaumba, watu ambao watakuwa wanajua kwamba ukaenda hatua zaidi kutuokoa kwa kutuma mwanao wa pekee. Kwa hivyo tuendeshane nawe kwa wakati ambao umebaki, na zaidi kwa maana umetuita tukubali kuenenda, na tukienenda tusionekane bali wewe uonekane. Tusaidie tusijidanganye, kwa maana hakuna kitu kidanganyifu kama moyo wa mwanadamu. Kila mmoja ambaye amesimama na anasema ya kwamba Mungu nisaidie, nibadilike, niweze kukuabudu kwa njia inayofaa. Baba, tusaidie hiyo uwezo ili tufute wengi kwako. Tunaomba haya yote tukijua tayari umetusikia, na ni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Mungu awabariki.